Yes, tunaendelea tukoishia bwana pale. Tunamwona mchizi Lilonga amleta demu wake geto pamoja penzi yenyewe jipya, lakini geto lenyewe chafu alifai na mende kungude viroboto panya si mende. Ah, hatimaye demu akasema twende geto kwangu. Jamaa alijitetea sana. Sio anafika kwenye geto la mchizi la demu hivi, anaanza kushangaa. Eh, vipi? Mara anachukua picha, mara akafanya hivi, akuta geto limepanga limepangika geto kali, nini safi. Sasa baadaye akiwa club kuna mambo alizingua, paka anamtembeza kichapo. So Hairan aliingia ndani. Kuingia ndani hivi mjomba hakujua kama Hairan anakuja na Mona, alichukua chupa kimigiza akampiga nayo ya kichwa yule mbichi boy akaanguka chini mlevi yule. Akakata pato pale pale. Ila Hairan aliona kile kitendo. Mwamba anageuka hivi nakutana na Hairan uso kwa uso. Alishtuka na kumbuka hii wao wanafanyaga kwa siri. So baada alivyoingia Momo kwa kaangalia ndani hivi akakuta mtu bwana. Akaanza kufanya nguvu zake za kimujiza, akaja kugundua kwamba Hairan amebebwa, ameletwa huku. Sasa Mwamba Lilonga akataka kummaliza Hairan ili kuendelea kuficha siri yao. Alivyotaka kupiga mkono wake kazuiliwa kimuujiza, ikafungwa mikono yake. Nani aliyofanya hivyo? Ni Momo. Momo akamzuia akamwambia, wewe pumbavu unafanya nini? Umeleta nini huku unakuja kufanya ujinga wako? Bwana, kabla ya kuendelea kwanza nashukuruni sana kwa support yenu. Tumefikisha subscribers 1000. Nawapenda sana na nawaahidi kuwaletea kazi kali back to back. Hatutolamba mwandiko bwana. Asante. Haya, tunaendelea sasa hapa. Hairan amefika kwa wazazi wake na kina Momo wakiwa hapa bwana, tunakuja tunaona kabisa bwana baba yake na Momo alipewa taarifa kwamba kuna mtu anatakiwa kumtumia email, so alikuwa hajui, akamwomba Hairan amsaidie, so akamchukua Hairan akampeleka kwenye chumba cha Momo, tena akamkabidhi kompyuta laptop ya Momo. Sasa akawa anafanyia hiyo kazi, kuangalia hivi akakuta laptop imeandikwa Abu. So akafungua ile laptop yake hivi akaangalia ndani akakuta kuna video moja. Ile video akaiplay. Kuiplay video ilikuwa inazungumzia kumhusu yeye na siri za Momo nyingi. So Hairan alipiga simu pale akatoka akatoroka moja kwa moja akafika mpaka huko kaenda kukutana na mama yake. Mama yake haziamini anakutana na mwanae uso kwa uso akiwa yupo kwenye hoteli yao. Mwanae akampa kadi akamwambia hivi, hii kadi hapa ina milioni 2 na pia kuna gari nje nimekupa, nataka uende na uondoke kabisa. Sasa mamake amekaa pale na wasiwasi, akamwambia lakini mwanangu, akamwambia usiniite mwanangu, usiniite mwanangu kabisa. Kwanza wewe sio mama mzuri. So Hairan pale akawa anamlalamikia mamake sana. Baada ya pale akakutana na baba yake. So akaenda akawa mchimba babake mkwara na babake naye alipanic akaja juu kwa juu kwa juu yani wakaanza kugombana pale sana. Hatimaye Momo anafika nyumbani na kuja kukutana na laptop yake kuna mtu kaichezea. Akaikuta kabisa laptop yake imefunguliwa, so alikasirika sana. So akabidi aende kwa wazazi wake kwenda kuwafokea kwa sababu hiki kitendo sio cha kawaida, haijatokea hivi. Alipofika pale mama mtu akamwambia babako ndo ametumia na sio mimi. Babake akamwambia kwa nini umetumia laptop yangu? Akamwambia nilimpa Hairan. Mama mtu akaanza kufafanua pale alimpa Hairan, Hairan alilia amtumie na nilio. Akasema Hairan, ile ina maana kaona. Mama alichanganyikiwa sana. So akamuuliza kani kuna kitu gani? Kuna shida? Mama aliondoka pale kwa spidi sana. Huku tunakuja kumwona Hairan akiwa anakumbuka matukio yote bwana. Matukio ya Momo alikuwa anaongea kwenye laptop yake, ile video aliyojirekodi. Huko Hairan akiwa ametoka zake kwenye swimming na anajiuliza maswali. Sio unanielewa? Na Momo ni kawaida yake kujirekodi kama tunavyojua. Hapa Momo anapiga sana simu ya Hairan. Hairan anaiangalia tu lakini hapokei. Demo anapiga sana simu siku hiyo baada ya lile tukio kutokea. Ila Hairan amekasirika kinoma, anaangalia simu ya Momo lakini hapokei wala nini. Haya bwana. Haya sasa huku abaka hapo kumbuka Momo hayupo sawa kwa sababu ya mapenzi yanamchanganya. Hapo nakuja kumuona Mwambarirona yuko na demu yake bwana hapa. Wanakula vitu napenda. Sio unanielewa namna gani vipi? Momo akikaa vile kwa anakerekwa, sio ushaionaga hiyo kitu hiyo, nadhani watu wengi wanaelewa sana. Sasa Hairan baadaye alizima simu, baadaye anakuja kuwasha simu akutana na message kama zote aisee, kutoka kwa Momo, kutoka kwa babake na watu wengine. Ghafla nyumbani kwao kuna ugeni. Ugeni wa nani? Ugeni wa Chishan. So akamwangalia hapo kwenye nani ya nyumbani pale, hatimaye akaenda kumfungulia Chishan. Huku tunaona Momo akiwa sehemu ya kula, lakini anashindwa hata kula. Anaangalia tu simu akiwa anamwaza Hairan labda atampigia. Hairan huko yuko na Chishan amekuja kumtembelea. Sasa Momo akapokea simu. Simu ilitoka kwa nani? Ilitoka hospitali kwenye nani ndio alienda hospitali, alienda kuomba nini? Alienda kuomba kazi. Kumbuka alienda kuomba kazi kimtego. Akamwambia kazi ushapata. Ushapata. Akasema sawa, nashukuru nitakuja. Akamwambia poa. Sasa huku tunamwona nanilio Hairan amekuja kwa rafiki yake na Momo ambaye ni Jinjin, akaja kumuuliza maswali, hivi mlivyozamia kwenye maji Momo kilitokea nini kipindi kile? Sasa Akawa anamuelezea kwenye sehemu ya kwanza, nadhani tuliona kila kitu. Sasa akawa anamuelezea kila kitu kilichotokea. Hatimaye Momo alienda kwenye kina kirefu akashindwa kufanyaje, akashindwa kutoka, na sisi tulishuka kwa ajili ya kwenda kumtoa, lakini cha ajabu Momo alikuja kutuokoa, alitutoa sisi baada sisi tumtoe yeye. So akawa anamuelezea situation nzima. Baada ya pale, baada ya kuambiwa vile, akatoka pale akaenda kwenye ile hospitali ambayo alimtibia Momo baada ya kutoka kwenye kile kina kirefu. Alipoenda kwenye ile hospitali nao akamwelekeza yale yote yaliyotokea na akapewa faili. Alivyopewa ile faili, akachukua faili kama alisoma ile faili kwamba kuna mtu mwingine ambaye alitokea Afrika naye alishazimiaga hivyo hivyo, lakini alipoamka alikuwa na nguvu za ajabu. Akakutana na huyo dokta huyu. Dokta huyu anaitwa Dr. Han. Dr. Han ni mtu ambaye anashughulika na watu ambao waliozimia kwa muda mrefu au waliokuwa kwenye koma na wakaamka na wakawa tofauti. Wengine huwa wanajisahau, wengine huwa wanakuwa na nguvu, wengine huwa wanakuwa wadhaifu, na wengine huwa kama machizi. Sio akamleta kwa huyu jamaa hapa. Huyu jamaa akamwambia hello Dr. Han. Huyu jamaa naye alizimiaga kwenye koma hivyo hivyo. Akamwambia unakuona upo? Akamwambia ndio, nipo vizuri sana. Akamwambia naona unaendelea kuchora. Akasema ni kitu ambacho siwezi kuacha ni kuchora. So alivyomwambia ni kitu kama siwezi kuacha ni kuchora, akasema hii nimeipenda. Akamwambia umeipenda hiyo? Akamwambia eh, naweza nikakupa. Akamwambia asante. So Dr. Han alichukua ile naniliu bwana, ile picha aliyopewa pale. Sasa baadaye katika discussion akamwambia mimi rafiki yangu naye yupo kwenye hali kama hiyo. Akamwambia najua. So akawa anaelekezwa sana na dokta pale. Pande ya pili huku tunamwona Momo akiwa sasa ameletwa kazini kwa mara ya kwanza kabisa. Aliletwa kazini kwa mara ya kwanza kabisa. Aha, sasa akawa anaelekezwa majukumu yake ya kazi hapa. Sasa mara ghafla akaja bwana Chishang akamwambia hello, mbaya wako bwana, huyu hapa yani. Wakakutana tena hapa bwana. Wamekutana tena kwenye ofisi moja, wanafanya kazi pamoja. Na huku na Li Chishan kidogo ana cheo cheo kidogo kwa sababu amewekwa hapa na baba mkwe. Kama mnavyoelewa, baba yake na Highland anampigia sana pande huyu dem ili hawe na Highland. Sasa hapa Mbeya sasa wa hospitali na anakuja kumpa Mbeya, anaambia huyu ameletwa na mtu mkubwa sana wa hapa ofisini, na huyu anashughulikia kwenye project ambazo wanazishughulikia na wazo binafsi. Akampa details zote kuhusu nani? Kuhusu Chishan. Yaani hapa inavyoonekana kwamba huyu ndo Mbeya wa nini wa hiyo hospitali kama unavyojua. Sasa kumbuka bwana, na ndio alipewa kazi huyo hapa, alipewa kazi ya kumfuatilia bibie. So anamfuatilia hatua bin hatua. Momo aligundua hilo. Sasa hapa Profesa Lee anamfanyia uchunguzi mtu mmoja hapa. Kumbuka alivyoungua, sasa anatafuta dawa ya kumtibia. So akammiminia dawa huyo jamaa, wakiwa wanafanya nini? Wanafanya experiment yao. Mwamba alianza kuwaka, cheki kitu kilichomtokea. Alipiga kelele mpaka director hii akasimama, hakuamini, akana shangaa. Yule mwamba alipiga kelele, mwisho siku akakata moto namna kama hii hapo. Director hii alikasirika sana. Tukumbuke kutofautisha, huyu ni director hii na huyu hapa ni Dr. Lee. Kuna hii na Lee. Hai bwana, Dr. Lee au unaweza kumuita Professor Lee. Sasa akawa anasema kwamba kufanyia experiment kama hizi sio kitu kepesi, ni kitu cha muda. Sasa Momo akawa amefika hospitali kwa shuleni kwa kina Highland chuo kwao, akakutana na huyu hapa ambaye ni kama anasema kama Montan, kama kiongozi wa darasani. Akamuuliza kuhusu Highland, akamwambia Highland hajafika leo, lakini akampa faili lake, akasema ukimwona naomba mpelekee ile faili. So Momo akatoka pale, huku Highland ashamaliza maongezi na Chishan wakiwa wanatoka nje bwana, anamsindikiza ili Chishan aondoke. Sasa hapa Momo mara ghafla akiwa anaenda kwa kina Highland, anamwona Highland yupo na Chishan wanatoka ghetto hivi. Sio unanielewa? Chishan alimbusu Highland kwenye shavu lake hivi. Highland hakumwona kama Momo yuko pale, ila Momo aliwaona wao na Chishan alianza kumuona Momo kabla ya Highland kumuona. So Momo kile kitendo kilimuumiza sana, yaani kama inaashiria kwamba kuna kitu alitoka kukifanya kwa ndani na hapa wamekuja tu kumalizia. Momo aliondoka akiwa amevunjika moyo sana, mpaka yale karatasi alikuwa amebeba hatimaye kana mponyoka bila yeye hata kutambua. Alikuwa ameondoka yani kama kapigwa ganzi hivi, yani hatari. Haya bwana, sasa hapa tumuona Bibi Gui akiwa amekaa na Momo anamoji kwenye hili na lile bwana. Alivyokuwa anamoji akanamuuliza kuhusu masuala ya mapenzi, ila jamaa akakataa, akasema mimi kuhusu masuala ya mapenzi sio vitu vyangu hivi. Yaani Momo akawa anakanusha kwamba masuala ya mapenzi sio vitu vyake. Muda huo Bibi Gui akawa anamchimba chimba hivi. Mara ghafla sasa huku tunaona lile jiwe ambalo Likifanywa likiguswa tu Momo kwa ana vibrate. Sasa likawa linachongwa kama kawaida. Momo akaanza kupiga dance sasa pale dance, mara anaanza kucheza sakatumba sakatumba, araji araji araji, hatimaye akaanza kupanda juu bwana, yaani maumivu anasikia hapa, usiombe mtu wangu usiombe. Hatimaye akaanza kujifanya kama anacheka, kumbe anaumia kile kilichokuwa kinaendelea. Na haya yote ni Guya kwa anakumbuka muda huo akiwa anaongea na nani, anaongea na mtaalamu wetu mpaka kake na Momo, akiwa anaongea naye anaitwa Yuchan. Maana sasa Yuchan akawa amekaa pale wanashuhudia hapo, anashuhudia Momo jinsi anavyopata mateso, ananing'inia na bomba. Momo huko anaumia sana kutokana na vile vitendo ambavyo vinaendelea kule mahabara. Hatimaye sasa Momo kama akalenguka chini hivi. Ah, wakaona hapa kinachoendelea si ni pabaya. Wakamfuata sasa. Kumfuata katika kumtuliza hivi. Hatimaye alimchukua akamrudisha nyumbani na akamwekea mpaka na mto hivi fulani hivi kupunguza joto. Mwamba alimfuata bwana, alimfuata Highland baada ya kugundua kwamba Highland akamsababisha dada yake yote vile. Alimpa makonde, alimpiga kweli kweli. Na Highland mwenyewe akasema wewe mimi sio mnyonge, wewe tulia, akamwambia wewe tulia, akamwambia wewe hivi watu wanavyofanyaga, wakainuka pale, akamkumba akampa kwenye kochi pale. Ilikuwa ni ndundi za hatari. Sasa baada ya ndundi kuendelea, ndio muda wa kukaa chini sasa kuzungumza kipi kilichosababisha kupigana. Yaani tunaanza na action, afu then ndio kinafuata mazungumzo. Akaambia wewe unaonekana na Chishan ukiwa chumba, ukiwa umetoka naye nyumbani kwenu, si hivi na hivi. Akasema oh, sawa Momo, na mimi nataka nijue Momo ni kipi ambacho ananificha kuhusu yeye na nguvu zake na alikotoka. Eh bwana hapo sasa ni kama kitu kilimgusa sana, kwa sababu Nalisa anajua kila kitu. Anajua kila kitu kuhusu Momo. So mamba akajikuta anakula kona na meza chochoro, maana hiki akajigonga ngwe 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 ngwe, amba akaona Kwa aliulizwa swali moja gumu sana pale kulijibu. Jamaa akaona bora akimbie tu ameze kona arambe chochoro. Sasa muda huo hapo ndo Highland anakuja kukumbuka kwamba oh, kumbe muda huo Chishan alivyonibusu alimuona Momo pale, na ndio maana alifanya vile kwa makusudi ili kumpa kufanya Momo awe na wivu. Ila Highland alimwambia sisi ni marafiki tu na sio wapenzi, kwa nini umefanya hivyo? Baadaye alivyoondoka Chishan, sasa mbeleni aliona makaratasi yakiwa yanapeperuka Highland. Highland akamsogelea mpaka kwenye yale makaratasi hivi, akachukua makaratasi kuja kuiangalia yale makaratasi, ni makaratasi ambayo yanamhusu yeye, yani hizi ni karatasi zake. So ndo akaja kugundua oh, kumbe Momo ndo alisababisha yote haya bwana. Momo yuko kwenye PC yake kama kawaida, anajirekodi na anatoa taarifa kuhusu mapenzi yanavyoumiza, hivyo anakuwa anahifadhi data zake. Sasa hapa yupo na mbea wananiliu, tumuite tu Shilawadi wetu, tumuite yuko na au basi. Sasa akawa anahojiwa vitu hapa na pale, akawa anamuelekeza kuhusu nani. Sasa huko Highland anakumbuka matukio yote yaliyotokea akiwa na Momo, akaanza kujiuliza huyu Momo ni nani? Huyu Momo mimi nilijua mwanzo hana akili, kwamba akili yake imeruka kutokana na kile kilichomkuta, lakini Momo inaonekana vitu anavyoongea ni kama anamaanisha, sababu Momo anamwambia mimi na wewe sio watu, ni watu wa tofauti, wa sayari mbili tofauti. Sasa hapa tunakuja kuona Momo anaangalia juu hivi akiwa kwenye bembea bembea, si unajua hizi na zile kule kusema kula maraha, anasikia mtu anamwita Momo, anachekelea Momo, tumeshapata, tumepata, akamwambia tumepata sehemu ya kuondokea. Momo anafurahi na anataka kukimbia. Ila anamwambia kwa hiyo unataka kuniacha? Unataka kuniacha? Anaangalia pembeni hivi, anaona marafiki zake, anaona wazazi wake, anamwambia Momo, kwa hiyo unataka kuondoka, unatuacha? Na kumbuka Kurirona alimwambia kwamba tushapata njia ya kuondoka kwenye sayari yetu, tuondoke. Lakini Momo akanajishauri, mara Rirona alipotea, mara ghafla anageuka hivi vizuri, Momo haelewi, je, aondoke awaache watu wanaowapenda au vipi? Hatimaye watu wakaanza kuyayuka, wakayayuka wote, Momo akabaki peke yake pale. Momo akanajiuliza, kichwa kinamuumiza hapo, kumbe Momo hizi zote zilikuwa ni njozi. Momo alikuwa anaota, sio kwamba akapata njia ya kuondokea kweli, alikuwa anaota. Hatimaye sasa tukaja kumuona bwana Dr. Lee au Profesa Lee akiwa yupo zake huku kwenye maabara yake, kawachoma tena watu wengine wawili sindano leo. Hatimaye hakuona matokeo yote, so akabidi awafungulie tu wale watu, akajua washakufa. Kumbe hao watu wamegeuka, wamekuwa mavampire. Hatari ndio inakuanzia sasa hapo. Watu wamenyanyua macho, cheki macho alivyogeuka, ni mdada pamoja na mkaka. Orara yeya, alinyanyuka kama hivyo, wamenyanyuka kama makoste, wamenyanyuka kama makoste. Akaanza kushtuka kama kuna kitu nyuma yangu vile, sielewi. Akageuka bwana, right moja alimrukia pale, akataka kumlamba lolo, akamnusanusa hivi, hatimaye akumfanya chochote, akakimbia. Akaja mwingine yule kike naye akamgusa Daktari, walikimbia wote, wakamwacha Daktari aliingia kwenye chemba moja hapa. Kariri chemba walioingia watu, kariri chemba walioingia watu, kuna kitu utakuja kukiona hapo mbeleni. Hapa anakuja kupata taarifa kwamba tumeshindwa, tulofanya tena nyingine tena tumeshindwa. Kwa Director hii akaanza kumlalamikia, akamwambia mimi nimewekeza zaidi ya mapesa, lakini kila siku wewe jibu lao unanipa wewe ni kushindwa tu, haunaga jibu jingine. Sasa daktari ndio director hii akawa anakuja maeneo ya mahabara huko kwenye lile jiwe. Huku tunamwona Momo yupo kwenye lile jiwe akiwa anafanya nini? Anafanya experiment zake kisiri. Ghafla aliingia director hii, ila Momo alikuwa akishamiza kona karamba chochoro. Akaangalia kuna kule, kahisi kama kuna mtu alikuwa humo ndani. Akaenda kuangalia kwenye maeneo ya scan, kuja kwenye sehemu hapa ambayo ya kuweka mapassword manini, akakuta kama imewashwa hivi. So akaangalia akahisi kuna kitu, akasema kuna mtu humo ndani. Akachungulia chungulia, akitaka akasogea kwa mbele hivi, na huko ndo alikwenda kujificha Momo. So nusu tu afike pale kwenda kumuona Momo. Hatimaye sasa mtaalamu alimuita pale akamwambia boss. So akageuka. Huku tunamuona mwamba Hailani akiwa anakumbuka matukio yote akiwa mdogo kabisa kipindi hicho. Sasa akawa anakumbuka haya akiwa anaangalia vigari vyake alivyokuwa anachezea akiwa mtoto. Akabonyeza gari kimoja ikalia wewe wewe happy birthday to you, happy birthday to you. Akabonyeza kidude kingine, mara ghafla hakuna kitu kilicholia. Mara ghafla kuna screen imefunguka pale. Hii screen imekaa kama urembo. Kumbe hii screen bwana ndio sehemu ambayo tunajua sisi moja kwa moja director hii ndio huwa anaongeaga na watu wake na yule Tang Luen akiwa wapi? Wakiwa wapo kwenye maabara. Sasa hapa anakuja kuona zile kamera kwamba anamwona huyu Shang akiwa kwenye maabara akiwa anafanya nini, akaona kila kitu kilikuwa kinaendelea kwenye ile maabara yake. Sasa Faza anakuja huku bwana. Orara yeye. Je, akimkuta itakuwaje bwana? Mzee akachungulia mpaka akafika ndani namna kama hii hapo, akamkuta haya amepoza anasoma zake kitabu. Akamwambia umekuja kufanya nini huku? Helen alivyosikia sauti ya babake aliyomwambia kwamba wewe umekuja kufanya nini huko, Helen alishtuka. Akamwambia umekuja kuangalia nini huko? Akashtuka. Mambo alivyoshtuka hivyo akasema kuja kuchukua kitabu bwana, ndio kujisomea. Mzee akawa anashangaa hivi, ni kama mamba amemkwepa mzee wake kijanja hivi, lakini kashagundua kila kitu. Huku mama anaanza kuscan kutumia akili zake tu bwana, kwa uwezo wake aliopewa. Akaenda mbali, cheki cheki maneno, cheki maneno. Akamwona bibi yake huyu hapa. Katoka wapi? Akaenda kuwasha anasha kwenye TV yao hapa, wakaanza kuzungumzia, anamwambia huyu bwana anaitwa Tang Luen. Akaanza kumzungumzia kwanza tu Tang Luen, akabadilisha sasa kuonyesha kuna nini, kwa sababu hao walipoteza watu wao. Kumbuka askari wao yule aliokufa kwenye naniliu kwenye ile maabara. Hawa ni script 7 ambayo hawa wapo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kama tunavyosema CIA vile. Yeah. Sasa bwana hapa tunaona wameshagundua kifaa kingine tena cha kulisababisha ili jiwe wapate nguvu zilizokuwa humo ndani. So walikuwa na kitesti kifaa kingine kipe bwana hapa, wakawa anaongeza nguvu. Bibie akawa anasema ongeza nguvu, ikawa inaongezwa nguvu bwana pale kwenye kifaa, nguvu ikawa inaongezwa bwana kuhusu hiki kifaa. Sasa wakiwa wanaendelea bwana kulichaji hili jiwe kupitia kifaa kingine, wanataka wapate nguvu zilizokuwa humo ndani yake. Lakini huku bwana tena anasema hivi, dada huwezi kuamini bwana. Anambia nini? Akamwambia sasa hivi tuko fresh, yani kwamba sasa hivi hawezi kuumizwa tena na ile jiwe likiwa linafanywa experiment. Wanakuwa kwa fresh. Sasa hapa anakuja kupewa taarifa sasa na Tang Luen director hii kuhusu naniliu inayoendelea huko bwana, experiment inayoendelea huko walipo. Kumbe bwana Chishang zile taarifa alizokuwa anakituma kwa siri, alikuwa na mtu mmoja hapo alikuwa anamtumia ni huyu hapa Highland. Highland alikuwa anamtumia zile taarifa. Sasa Highland kumbe mpaka sasa hivi hapa anajua kila kitu kinachoendelea kuhusu maabara ya baba yake ya siri. Sasa mama kuja kupewa faili lake hapa, kumbe alikuwa anachunguzwa na hawa District 7. Amegundua bwana, alivyokuja hapa kaletea, akaanza kuwashia moto kwamba nyie mnanichunguza na maana nyie hamniamini. Akamwambia yote ninayofanya na maana mimi hamniamini. So Yugi akasema hebu ondokeni kwanza. Alianza kuona kwamba hapa mama anaweza kamwaga mchele kwenye kuku wengi bwana. Hatimaye bwana wakaendelea na majibizano. Huku sasa Chishang alisema ongezeni nguvu, ongezeni umeme, eh? Ongezeni umeme bwana. Ka high pressure sawa bwana, tunaongeza. Sisi tutafanyaje? Hai bwana, wakaongeza bwana umeme bwana. Chikishia hii hapo imeongezwa umeme. Haya sasa huku sasa mama akaanza kucheza dance, cheza dance, akakimbia bwana. Akamwambia mama, mama unaenda wapi? Alikuwa na rafiki yake Jingjing. Mama alienda kwa kucheza dance chumbani kwa rafiki yake Simona. Sasa kwa nguvu lile jiwe likapasuka, pa kuda dadeke wote moto kabisa burudani. Hii moshi wa hatari. Lile jiwe waliweka nguvu kubwa sana. So lile jiwe likalipuka. Hey hey, mbona leo kisanga watamuuliza nini director hii? Eh bwana, director hii ngoja kupika taarifa hapa. Director hii alipaniki kwa nguvu sana. Alikasirika kitendo alichokifanya, akamwambia nyewe wajinga, mimi nimeinvest hela nyingi sana hapa. Samahani, samahani inanisaidia nini? Sasa hapo tunamuona bwana huyo Bibi Chishang akiwa anakuja hapa kwa huyu mtu ambaye anategemea atamsaidia kutafuta jiwe lingine, manake dokta kashachachawa. So akamwambia mimi naweza kukusaidia kukupa ile picha ya huyu mtu ambaye anaweza kukupeleka mpaka hilo eneo. Mimi ile eneo kweli nalijua. Akamwambia tunaweza kukupa hela. Akamwambia hapana, mimi siwezi kwenda kwa sababu eneo ni eneo la hatari sana. So mimi nitakusaidia kukupa mtu ambaye anaweza kukusaidia kwenda kulipata hilo jiwe. Hatimaye akarudisha mrejesho kwa Tang Luyen. Tang Luyen akawa wamekaa sasa pale wanadiscuss kuhusu kulipata hilo jiwe. Jiwe linapatikana wapi? Kwenye milima Luguru. Wamekuja wanaume huko kuja kulitafuta. Haya sasa hapa tunamuona bwana mtaalamu wetu bwana Yu Chen, kaka yake na nani? Kaka yake na Momo, akiwa yupo na Gwe. Wamekaa hapo wanapiga stori za hapa na pale, akanamuuliza kuhusu dada yake. Mwamba alikasirika fulani hivi, si unaelewa. Lakini mwamba huwaga anakujaga hapa kwa Hugui, anakuja kumsaidia kazi za hapa na pale. Binti kama anampenda sana mchizi, sababu mchizi anajitolea sana kwa ajili yake, anamsaidia kazi kwenye mgawa wake bila kumlipa. Yaani sasa hapa bwana, wakati wamebeba vitu wakawa wanabishana kupita mlangoni, kila mmoja anataka kupita yeye. Hatimaye ikajikuta nini, wamebanana na wakashindwa kupita bwana pale. Yaani kama wanatotea visa fulani hivi. Bibi akashaanza kuvutiwa na mchizi, sio unanielewa namna gani vipi? Haya, kwenye milima ya Uluguru tukija huku bwana, tunaona bwana mchizi bote amekaa pale, anasema hivi, kwa mfano tukakaa pale kaja lizombi, tutakimbia. Sio unajua watu wakiwa kwenye msituni kuna zile story za miausho miausho za kutisha tisha, ndio akawa anapiga hizo story bwana. Hapa mchizi alikuwa na simu yake asili, akajifanya kama anakojoa, kumbe anaongea na ile simu, na alikatazwa asije na simu huku. Sasa jioni kuna mlevi mmoja alikuwa amekuja, anakuja anataka kumvamia bibi Gui. Mwamba akamzuia bwana pale, mwana Yuchen akamzuia, akamsogeza Gui nyuma, akamwambia wewe huwezi ukamgusa. Akamzuia demo na protect hivi, akampiga jamaa mpaka chini, akamwambia huwezi ukamgusa, huwezi ukamgusa bibie. Mwamba alichomoa kisu, akamwambia atakuua, akakipiga kile kisu chini, akamwambia wewe usinitania. Gui akanamzuia, akamwambia ngoja mimi nimfundishe adabu mpumbavu huyo, hawezi kukugusa. Amekimbia, amekimbia, hey, amekimbia. Akamwambia vipi, uko sawa? Akamwambia nipo sawa. Demu kama ina gani mchizi kama ina gani vipi anakekea hivi. Demu naye anapenda kile kitu. Angejua kwamba demu ana bonda yeye mwenyewe aingie ndani, hata asingekuwa anatokea, angemwacha tu msala wake apambane nao. Lakini sasa mchizi baada ya vile kama kuna kitu akanakitaka hivi, akaambia kuna kitu kipi? Mwamba akasogeza mdomo, Gui akakopesha, akamwambia anahitaji uende nyumbani. Jamaa bwana kama kikamng'ata hivi, akamwambia wewe mbona unaondoka bila ya kuna akamwambia nini? Akamwambia usema asante, akamwambia asante. Akamwambia sio hivyo, mimi nilijua hata utanikumbatia hivi nini. Akamwambia bye bwana, akaondoka. Mwamba alikasirika, ai alimendi akajifanya kama niko sawa, anapiga sauti haya bye bye. Ila Yucheng ni hatari, hiki ni kichwa bwana. Haya, baada ya pale bwana, tunakuja kumuona bibie akiwa anapiga sana pombe hapa, na hiyo yote ni Helen kamletea pombe. Wamekutana hapa baada ya muda mrefu. Helen tabia yake huwaga anampa mtu, anamlewesha mtu ili amuulize maswali yake na anajua atamjibu kwa ufasaha akiwa amelewa, lakini bibie still akawa anagonga, lakini alewi. Na baada ya hapo anajishangaa yeye kupiga glasi mbili tatu, yeye kulewa, akaanza kuongea sasa mambo ambayo alitakiwa demu ndo aongee. Anaanza kusema oh, sijui babangu anaonekana ni msiri, kuna vitu ananificha mimi, kumbe ana maabara yake ambayo inafanya vitu kinyume sijui na nanilio ko yeye ndo kaanza kufungukia mdemo. Demu yeye hataelewi, demu anapiga tu glasi, lakini mwamba yeye ndo kaanza kufunguka. Wewe chezea chezea momo wewe, alewi yani yeye halewi, utapiga wewe pombe mpaka utachoka bwana. Akaambia huwezi amini, pombe za mimi babangu. Sasa mwamba anaanza kufunguka yeye. Sasa tukihamia kwa pande ya pili hivi, hao walio kwenye mlima Uluguru kuna pango moja bwana. Sasa huko wanataka kuingia kwenye hilo pango, so anabidi watu wote wakaguliwe kila kitu, kama una simu, kama una kifaa chochote cha hatarishi. Sasa mama alivyopitisha hivi ikapiga kelele, akaambia hamna, nilikuwa na kasimu hapa nataka niwasiliane na mke wangu, so nilikuwa na nini. Mwamba akamwangalia akaambia haya. So akaingia kwenye pango bwana, kazama pango kama namna kama hii hapo, ndichi style kama hii hapo, lakini mwamba alikuwa na simu kama alikuwa anashangaa shangaa hivi, ana imani ya kuingia kwenye hili pango. Haya sasa ndani ya pango sasa tunaona sasa kuna kiza kimoja cha hatari, alafu vitochi walivyokuwa navyo wao ni vitochi vidogo vidogo, yani kitochi ambao havina mwanga, sio unanielewa? Yani kama kamtego fulani hivi, kama hujanisoma fresh. Sasa wakawa wanaingia ndani ya hilo pango mdogo mdogo ndani ya hilo pango, mara ghafla bwana wakaanza kusikia kama kuna vitu Vitu vinachakachwa, nasikia kama zile sauti zile za yaani kama mazombi fulani hivi, lakini wamba hatakujali, wakaendelea kupiga hatua kwenda mbele, kiza kina ndio. Lakini mwamba wa mwisho kabisa ambaye ndo anaongoza msafara, lakini yeye yupo nyuma cha ajabu na anarekodi wenzake pasipo wenzake kujua, na huku hakutakiwa kuja na simu wala kitu chochote cha kurekodi, ila umwamba yupo na simu. Je, kuna nini kinachoendelea hapa? Aya, okay, poa. Sasa ghafla wakaona kitu mbele, akasema angalia kule, angalia ni kule, kumulika hivi wakaona bana kama mnaangalia huku, bwana mtu mmoja akavamiwa pale, tochi kaanguka chini, kamera nayo ikaanguka chini bwana. Tunaona mtu mmoja akaanguka, damu zinamtoka. Mara ghafla akavutwa stari kama hiyo, akaburuzwa mpaka chini kabisa, akaondoka kabisa hapo. Makelele. Je, kuna nini ndani ya hili pango? Kuna nini ndani ya hili pango? Mbona watu wanafyekwa barara? Sasa cha kufanya hapo, usikose katika mwendelezo ujao. Cha kufanya hapo ndugu yangu, subscribe, like, share, comment. Mzigo baki kipisi ya mwisho kabisa ambacho ni kimoja. Tukitoa hivyo inakuwa ni funga kazi. Ko, don't forget to subscribe. Kazi mpya inakuja.
Yepni TV.
Burudani zote ziko hapa.